بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله كتوفيق ya mujitu na neema nkulu za mujitu shitokatike kwa maadamu mujitu chwaye mkomeze Ramadhani chimaliza mkomeze kaafia na khadira kufunga ni mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala kawingi. Wako wantu walikuwa shifungo kama asi leo ntawako duniani wamo katika kabrini kao. Wako wantu wako nasi mara hawamalizi Ramadhani watakuwa ingilile katika kabrini kao. Wako wantu wako nasi wanakhtamana kufunga lakini wako hospitali, maradhi ya warebero na adibuzi warebero na uzima warebero. Alhamdulillah, muntu chwaye komere katika mezi wa Ramadhani, mezi wa Qur'ani, mezi wa Ramadhani, mezi wa kufunga na muntu shifunga hali ya mamino mujitu kwa mfanyirize fardhi iluke hali yena kulindo ajiriye ka mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala mughfir la dhambi ze Mtume sallallahu alaihi wasallam dilo na muntu waman qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Muntu takhsimamo maskuku maabudira mujitu inawe ni katarawehe, inawe qiyamul layli, inawe tahajjudi, inawe zingine zote, mujitu subhanahu wa ta'ala tamghafir la madhambie. Ni mezi wa Qur'ani, ni mezi wa madhambi yanakurubushoa, ni mezi wa baraka, ni mezi wa ihsani kutendana mema, ni mezi amani nyingi, ni mezi wa tahajjudi, ni mezi wa tarawehe, ni mezi wa nuru ila nuru. Lakini muhimu kila muntu uchendra haurudi tena baada ya isa huoni tena maka kama uya wa 2019 ama 1440 haurudi tena, na Ramadhani itakuya tena, lakini ndisi itakuwako ama takuwa chimo katika ntini ya makabri ntini manti chinaku izo amali zitu za sishtukiro ndizo takuwa zina kichimfo mahala kama hiyo. Ramadhani ni mezi mkulu, ni mezi una sharafu kwa sababu ya zintu zimukatike na neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala na rahma zetu sazo shikilo kawingi. Ni mezi wa Qur'ani, mezi wa Qur'ani ishikiziza na ziwo zingine za Mujitu subhanahu wa ta'ala zishikiziza katika mezi wa Ramadhani. Na Ramadhani ni mezi wa shifaa, maana saumu umshafiila menewe hada moja ndimini meshero kandara kaoni lasire shahwaze isterehowe kurara na mkewe munti nini zote lasire kakhsami moja mpa shifaa ni mtire jannani mpa shifaa hupoa shifaa na Qur'ani naye huya huwa inakhudirra tilawe kupeleka jannani moja masku ndimini meshero shkesha chisomami moja na mimpa shifaa ni mtire jannani takambilowa fayushfaani watakhpoa shifaa. Mezi wa tarawihe, mezi wa tahajjudi, mezi wa tauba, ni mezi mujitu kama penzi mingi ya watanawe mashaitani wafungila wasiwawererishe katika ibada. Ni mezi milango ya jahimu yote sabaye yafunzila milango ya mulo, mezi milango ya janna yote yafungila. Ni mezi wa ihsani, ni mezi wa al-itqu minan niran, watu wanakulatoa hurri na mulo kila masku. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile walillahi utaqa'u minan nar, mujitu nayo maanaye huwalata hurri wantu kila masku na mulo na muntu takulatoa hurri na mulo na mujitu bas tena hatiloi tena karka mulo mujitu nashfanya karka wantu au. Ni mezi wa sabri, na sabri ajirize mujitu hadiri innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Inasulo sabri muntu kudadharata masaa mingi takuwa na watu wazima kadibu ka maradhi kani wanakusukuma roho zao maskini wanakuharibisha wanafanya mpaka kufunga. Wengine wamo katika masafari katika madibu lakini wanafunga, wengine wana mimba wake wanakuharibisha maskini wanakudadharata wanafunga, wengine wanazihaba mashaallah hapo wabalighio na wengine kula wanakuharibisha.
Ni mezi wa shukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni mezi wa dua. Dua ni mustajaba kila wakati, lakini Ramadhani muntu nayo special dua kila moyo nayo hujibuwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni mezi ajri huwa zinakhfanyowa adhafan mudhaafa, zinakhpanzanyishowa chilingi moya yawe takhtumuro mara Mujitu takhulipia kama mara 700 ambo bila hisabu. Ni mezi wimo katike Lailatul Qadri, yimo ni khairi kuliko mezi 1000 Mujitu subhanahu wa ta'ala diro, ni takriban miaka 83 na kamu miaka 84 pungua chintu ya ibada tu kwa wantu maansa Mujitu. Baada ya hizi zote kakhsani maadamu chiza furaha kwayo neema hizi zote, rahma hizi zote zinakishikilo muntu takispato rahma izi oyo takuwa min almarhumin, karka wantu warahmela na Mujitu. Na muntu takuwa neema hizi zote zinakishikilo rebelela takhpata takuwa min almahrumin, oyo harimilila rahma za Mujitu. Mujitu sifanye wantu kama awoya. Insha Allah makumbusha aya ni wantu hulawangana mahala ningi tarafu ya somo. Insha Allah shtakulangala lamna ntatu wantu hulawangana mahala ntatu, wantu wanafungo hulawangana mahala ntatu katika kufunga kao. Isawe rangala ni mahala ya kandra, ambo mahala ya pili, ambo mahala ya tatu. Rangala ruhuyo umo katika yimpi ya kandra awa wakhasarete, wa pili awa barabara wapisile mtihani kiasi, watatu waliwanile duniani na akhira. Insha Allah la tachoeleze ni nani. Falqismu alawwal ينقسم الصائمين إلى ثلاثة أقسام. فالقسم الأول صوم العوام، صوم ya wantu wote, saumu ya wantu adhi jisi awaje wantu awam, muntu am tu ni muntu adi tu jisi oyo huwa nakhfunga na kurebera ruhuye kuja na kurebera ruhuye mai na kureba ruhuye na kulala na mukewe na zintu ufanyu mfuturisha muntu zote na kureba ruhuye, lakini uyu zirungo zake husulo zinafunge hasifungi. Na zirungo wanaziwone adire zirungo saba husulowa muntu kizihafidha na haramu husulowa lazima zinafunge. Karka almuftirat ziko hisia na maanawiya. Hisia ni izo zawe na kujo na kfanyo na kuraro na muketa kihiso. Maanawiya ni izije kama ghiba kwawe ni hamata muntu ni namima na kendra tukura mikodhi apa tindikanya wantu apa na ije na kurangala mato kwa na kurangala zintu ziwovu, mashikiro na kasa zintu ziwovu, limi na koda jabu mbovu na izo huwa sifuturile, lakini huwa tunakambilowa lipa somuyo, lakini iwa kuwawe thawabu stafunishire zimalize insha Allah. Zirungo saba usuluwa menewe kizihafidha nazo zinafunge shichiza funga huwa sifuturile, huwa siwo iyo ifuturile nakambilwa lazima kulipa iyo i wa ifuturile iburubushize thawabuzo mara umkina kwa funzile somo kwa kulowa kuwa nakhpoa muntu wawe mhameto nakhsula kwa jisio kwawe kuzile ruhu yo ruhu taabani masaa yote kalente siku ya kiyama takambilo kwawe mkodhere uyu lete somo iyo chimpeleye madhambi chikhambisizewe hashqadir insha Allah. Zilungo saba usuluwa muntu kizihafidha manzo ni karka neema nkulu za Mujitu mpelo mtanawe ni mato ni neema nkulu lazima kiyahafidha yanafunge yasirangale illa humridhisho Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni mashikiro, ni neema nkulu wakuwantu ni duku awakasi Mujitu khupele mashikiro na kasa kila chintu tumira kukhkasa ya Mujitu itamridhisho subhanahu wa ta'ala, inawe ni Qur'ani, inawe ni mawaidha, inawe ni jabu za khairi, lakini situmire khkasiriza mihamasho mi wantu unamima mi wanafakhi zote hizo. Yingine ni ilimi, ni katika neema nkulu za Mujitu zaye mpero mtanawe lazima kilhafidha chiza chiwalo lkodhere kakenda kodha wantu mihamasho wala amo tukura mikodhi peleka apa ka apa amo ishkodha miwanafakhi amo ishfanya khiana ichirapa ka wanafakhi hizo zote iwa itakuwa ikhufuturishize futurile somo hiyo hutahaji kulipa, lakini dhambi thawabuze spangire zimalize thawabuze hiziwoni chimaliza. Ingine ni mikono miwili lazima kia hafidha kuwawe taina kudara illa inamridhisha Mujitu, taina khtara illa inamridhisha Mujitu. Tunakiyatumira kubolela, tunakiyatumira kufanyiriza khiana, tunakiyatumira kufanyiriza ghishi. Na ya yingine Ni mimba. Mimba nayo lazima inafunge na chakuja, na mudawe takuwa nakhtiro chakuja, stire chakuja cha haramu. Hakikisha madama nakhfungo lazima kuwawe na kuja cha halali na kuhakikisha mimbani kako kawe na ibadayo khtakabalowa, lazima kuwawe na khtira cha halali chiza takuwa ni ibadayo itakabalowi. Na yingine ni farji yake muntu ni kurangala kwaye ntanakfanya ka haramu wala tunakulala na mukeo munti wa Ramadhani chiza madhambi makulu makulu. Na yingine ni miru lazima kirangala ntana kenda mahala haimridhishi Mujitu subhanahu wa ta'ala, chiwawe na kenda mahala kazi za wanafakhi, za kubora, za khiana, za ije itakangamiriza somuyo. Lazima kwawe na kuhafidha ruhuyo na miruyo yasendre mahala mbovu, kaenda kwawe thawabu zozote zinakupungukira isikhuturukire jisiyo isa. Uyu qismu ya kandra alawam wantu adi tu jisi wanakhfungo hureptama na chakuja, hureptama na jimaa kulala na wake wao na wabli wao, hureptama na chakuna na kila chintu futurusho hureptama nacho, lakini mato yao hurangala haramu, mashikilo yao kasa haramu, limi lao wanakodha jawabu zimridhishi Mujitu, mikono yao wanakudara ama wanakubora ama wanakufanya khiana, kuja yao muda wanafutura wakhusi chintu ni halali ba ni haramu ba, farji zao wanatumila jisambovu na miru yao yanakenda mahala mbovu. Basi wantu kama awaya somu yao hawapati chintu, awa huwa ni karka awaje wantu wapotero, tawakhpata chintu karka thamaratu taqwa, tawakhpata ba matunda ya taqwa kumtia Mujitu. Ama qismu ya pili awa ni saumu lkhawas, awa ni wantu khasa, ni wasura udadharata khiasi, lakini huwa ntawanakpata zaidi nto kama wengine watatu au watakuhado insha Allah. Awa mbe hudadharata nawo hufunga hureba na chakuja hurebtama na chakuna na kulala na wake wao, lakini awa sura yao washinda wakandra uhafidha zirungo zao saba hizo, mato hayarangali jabu mbovu za haramu, mashikilo hayakasi jabu za haramu, limi halingili katika haramu, kwa lo nakhkodha wanafakhi na mijabu ayo, na mikono haidari jabu za haramu, miru hayendi mahala za haramu. Tiwa hizi zote sifunzile na ifunzile, basi huyu ni katika awajibaliwaniro pete thamaratu taqwa pete, lakini ukomoi humzido zaidi uko. Huyu ni qismu ya tatu, au vile khawasul khawas, au ni khasa maana watu special wa Mujitu wapendo, hufanya dhukurila zote hizo fungo hufunga na mazungo zao zote hufunga, lakini kalbi yao hufunga haifanyi illa kwa saa zote imo katika kumdhukura Mujitu kwa wingi. Chimaliza akhlaqi zao ni sura, tawanao ubukhli, tawanayo kwa hiqdi katika kalbi zao, tawana hasadi, tawanayo kahata wantu, tawana mibushi katika kalbi yao. Kalbi yao nayo itahirishire baadhi ya kwao zirungo zote ndirani sifunzile, na kalbi yao nao ifunzile, iwa iko mashghuli na dhikri za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Basi awa ni katika wantu daraja yao ni ijenkulu kushinda awaje wakandra waje wanafungo tu ndara tunaoni, lakini zirungo zinafunga. Huwashinda wapili awaje wanafungo ndara na oni na jimai, lakini na zirungo zao wasifunziro, awa na kalbi yao na hufunga, huwa yanakisafisha na kila bushi na jabu mbovu. Wantu Ramadhani hulawangana mahala tatu wakwa moi ni katika wantu waliwaniro Mujitu nashifanya wote witu katika wantu waliwaniro somu yao itakabalila. Ya pili ni wantu awaje shtakieleza insha Allah Ramadhani bana baada ya Ramadhani bakakao ni sawa tu so chintu ba. Na watatu ni wakhasareto insha Allah. Wakandra awa ni alfaizun, ni awaje waliwaniro ni wantu wadadhareto masku na munti wakati wao wanapoteza awa waliwanire Awa ni wantu wanashindramano na wantu wema, dakha yao hata moi wanakujaribu kipanza ila mizani hasanati yao, hata wachirara wanakhtirania kuamina sula kupumuzisha marungo ya kuamina kenda khadra kufanyiza ibada zingine. Basi awa ni karka wantu waliwanilo. Ama kismu ya pili ni wantu awaje Ramadhani itakingilo hata itakulawo wamo karka ada zao za kandra tu, kama ye chisalla sala ze ntano na kisalla yaya, kama ye waliko chisoma Qur'ani juzu na kisomera iyo yaya, awa kama ye tashtomora sadaka hata hatomori. Basi awa ni wantu watakuwa waliwanile, lakini watakuyuta siku ya Kiyama mudao watakuona awaje wantu waliwanilo zaidi, wadadhaleto kusoma Qur'ani ningi, watomero sadaka ningi, wafuturishizo wantu, wafanyizo khairati ningi, wawa watakuyuta kwa wakati wao wabashize tawatumikira jisa awaje watakuona mujitu jisai na kuwapo ningi siku ya Kiyama watakuyuta tukada mina misula khadira simama sala tarawih, mina misula khadira sala sunna, mina misula khadira fanya jisi na jisi, watakuwa wanakuyuta, watakuwa ni katika wayutiro siku ya Kiyama. Ama khismu ya tatu ni wantu wa khasareto. Awa ni alkhasiruna, wakhasarete masku yao, huwa wanakukesha, wanakulangala mifilme, wanakubasharata, wanakupiga mistori, wanakuteza mikarata mighurafati, wanakukudha mijawabu, wanakibashatila masku mazima, na munti wao wanakurara, wanakurara, mara wengine wako huondoka mpaka magharibi, wanakuwa wagurile sala wanakisala ka waktiwe na taa za mujitu wala jawabu mkurubisho muntu ka mujitu hantawanazo. Awa wakati yao iyere na maasia, iyere na madhambi, iyere na usinzizi. Awa wakhasarete ni katika awaje grupo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro wantu wako hufungo katika somu yao hawapati illa ndara na oni, na husimamo masku kufanya kama ibada jisi, lakini hawapati illa kwao na kudafarata tu takuchintu yao wanakhpato, waliyadhu billah. So isa ni kismu ya kandra ndio waliwanilo ni wadhalitu takubashata dakhamoi. Kismu ya pili ni sawa tu Ramadhani ba siku Ramadhani ba kifanyiriza ibada habuma ya barshizo hakabili tashkhadara awa watakuyuta siku ya Kiyama kakhsani wakati una thawabu ningi ajiri ningi nami kajizafanya. Ya tatu ni wakhasareto wakati wao waterezo, watereze wakati wao wenzi wao wanakuarurisha iwo walele maskini watakuya kuyuta. Sifa za wantu waliwanilo ni sifa hizi. Ya kandra mbele wakati wao huhafidha zaidi, ni mabakhiri zaidi ka wakati wao, hata dakhamoi hawakhiri mpa muntu kwao nakhtereza ambo basharata ambo fanya kwa da Ramadhani mimakani ikocheza kuwako siko baradhi hata shkhadara kubasha wakati wa awa wakati wao wanaoipupa nayo jisa wantu uhafidhu dhahabu zao, uhafidhu mali yao, uhafidhu fidha zao, hawabashi tashkhadara. Awa nao hawako batayari kwa wanakubasha sifa yao hudora wakati. Maana wa Sidina Umar, Sidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma hadire law kanat alwaqtu yushtara, لو وقتك يخدر كلوا لاشتريت بمال الدنيا كله, misula kwanuzile kamali ya dunia yote sula kudirka kula wakati, maadamu wakati uchukupita haurudi, ni umri utakuwa umalize, mara Ramadhani itakuya hidirki tena. Sayyidina Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi adile, ewe maadamu weni wakati tu kila habumo ichivuka chigawali cha umri wo uvushiro, wakati wo uchivuka ni umri wo uvushiro, uchimaliza wakati wo takiingilila kabrini nizawe tukiro ndizo kabri itakwelo nuru ama itakwelo minza janna yo ndio takuliwano ama takendo muloni. Ya pili sifa za wantu waliwanilo mujitu nashfanya china kumbushana jisasi kwa nazo sifa kama izia sichilawe mikono mitupu Ramadhani ni awaje wantu hufungo zilungo zao, sifa nkulu yao zilungo zao zote hizo saba za sicho dhukurilo, mato, mashikiro, limi, mikono, miru, mimba, farji zao hufungo hasfanyi illa humridhisho mujitu subhanahu wa ta'ala. Awatakuwa ni karka wantu waliwanilo ni sifa zao nkulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man lam yada' qawla zuri, muntu halatimi wanafakhi Miwanafakhi kurapaka wanafakhi wal amala bihi amukhtumila wallahi nuzilika kadhami naye wanafakhiwe, wallahi sikumona naye mene, wallahi untakfanya naye fanyize kuwaye nakudhami wanafakhi tu kila chintu. Basi hata katika Ramadhani na kinaza jisio, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire falaysa lillahi hajatun, mujitu hana haja na mtu kama uya, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwaye na kulata chakujache ba ammo na kulata maiye bakuna uyu na kubla ruhuye kaandara tuntaku thawabu moza mujitu tampo. Hadithi pokela na Sayyidina na Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi tena ipokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire rubba saimin, henda kwa muntu wako wantu wanafungu hadhuhu ifunguye min siyamihi, katika fungake hupatani, hupata janna, hupata liwani, hupata ije la aljuu wal atash, hupata ndara na oni. Wa rubba qaimin, henda muntu nasimamo min qiyamihi sahru, nakhpata tukhkesha khalbie batayiko hapo tana khushu'u na kudirifa na kunini kila chintu. Basi huwa haliwani lazima muntu kudadharata funga jisse nakhsuluwa. Sayyidina Umar hadire saumu si watu muntu karanta kandala wala kanta kaonio peke, lakini ni funga na wanafakhi, funga na jawabu za ubatili, funga na laghwi na ghurafati na jawabu hizo, basi lazima funga nazo ndio itakuwa ni somo chiza, sio basomo. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu adile chiwawe funzile basi mashikilo yanafunge limilo inafunge sikodhe wanafakhi. Hadire lazima unapatikane sakina, utulivu siku ya somu yako, na siku ya somu yako ibada zoba na dadhari yako isiwe kwa siku zako za Ramadhani na siku zingine ni sawa tu, isiwe jisio. Sifa ya tatu ya watu waliwaniro annahum yataqallabuna fi at-ta'ati al-mukhtalifa, hubadila badila taa, mara simeme nakhsala sunna, mara nakhsala witri, mara nakhsala duha, mara nakhsala sala zintano ka jamaa, mara nafakata nafuturisha masakini, mara limile limukarka taa, marize manzi nashika Qur'ani, manzile namdhukura mujitu, namsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakingira itikafu, nakhsaida wana yatima, nakenda kuziarata wazere ahliye watu maridhi. Basi umo karka somo, umo qiyamu layli, umo karka qira'atul Qur'ani, tasbihi, tahlili, chuaye nazo pesa nafakata fanya umra. Basi uyu nakamura wantu kazema zema na kureba wantu ziwovu, basi uyu na kudadharata na shindramana na wantu wema kakila karka ndira ya taa. Basi uyu ni karka wantu sifa sura za wantu waliwaniro. Sifa yane ya wantu waliwaniro nawe chisula kuliwana sifa kama izia dadharata kwawe nazo. Sifa yane ni kwayo shiari yao nkulu huwa lawanganyo wana wantu wengine, wantu wema au wantu waliwaniro Ramadhani watakuliwano watakuwa watakabalila toba yao, annahum yatluna alqur'ana ana al-layli wa atrafa an-nahar, masku na munti wamo katika kusoma Qur'ani saa zote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanakulala wanakusoma Qur'ani, wasimema wanakusoma Qur'ani, wanakinana wanakusoma Qur'ani. Kasa ni mezi wa Ramadhani, ni mezi wa Qur'ani. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha hadire kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yadhkuru Allah fi jami'i ahyanihi, wakati wote walikochimdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala, na kambilowa na dhikri nkulu ya mujitu upendo taku kama muntu kusoma chiwo cha mujitu subhanahu wa ta'ala Qur'ani. Ni mezi wa Ramadhani, ni mezi wa Qur'ani ishikiziza katike, ni mezi wa mujitu hadile shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ishikiziza katika mezi wa Ramadhani. Mujitu hadile inna anzalnahu fi lailatil qadr, chishikizize Qur'ani katika masiku ya lailatul qadr. Ayuha alahbabu fillah, muntu umpendo mujitu basi upenda kodhi za mujitu subhanahu wa ta'ala izo Qur'ani. Na muntu man ahabba Allah akthara min dhikri llah, muntu upendo mujitu zaidi basi mdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala kawingi. Na nakambilowa maksudi nkulu sio soma Qur'ani ningi, soma ningi ni sura takpata ajri ningi, lakini maksudi nkulu ni kwawe nakhsoma nakhtambura na kumanfaatira Qur'ani Qur'ani ni risala tumilila kamujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam khuetelelewe chiwawe hufahamu yatashkhadara hutadabburili maanaye hata khadirai maabudira mujitu subhanahu wa ta'ala kajisa sura hukhadiri. Ama sifa ya tano ya wantu watakuliwano ama waliwanilo katika mwezi wa Ramadhani ni kuwawo annahum la yukthiruna almukhalata fi Ramadan, hawadangamani dangamani na wantu wala hawakaranti na wantu kawingi Ramadhani, kakhsa sababu muntu menye karanta na wantu hadire kila shikaranta na wantu kawingi makosa yatakuwa mingi, hata shikaranta we chiwawe tunakhteza tunakodha tunakuhamata mashikiro yoyo peke yatakaranta wo yawo nakodho yawo nakuhamato takhpata khkasa itakhuelela sababu yakauka khalbio thawabu zukhupungukira na chiwa muntu nasula kuliwana na karante na wantu wema. Ama na dadhalate nawe umokarka numbani kake chiwawe nasula kuliwana la makosa yawe fanyizo silave numbani illa kahaja sende kaona zintu ziwovu kakasajabu mbovu kakodha jintu chiwovu na illa chiwawe na kulawa enda ka ibada na kenda na qidha haja yosh qadara na kuruda takuwa karka wantu waliwaniro takhpata tumanina takhpata saada takhpata liwanu yo saadatu daraini takhpatu duniani na akhira insha Allah. Ayuha alahbabu fillah, kumaliza chihadire wantu la Ramadhani hulawangana kawingi hulawangano qismu ningi hulawangano chirangalile ntatu si awajana kudadhala tu wanakupata thawabu ningi na awaje habumona kifanyirizo shkhadara wanakupata shkhadara na awatashalayata lakini siku ya kiyama na awaje hawanakufanya chintu bana kularo wanakuondroko tu wanakuangalia mifilme na minini au khasareto, lakini wako qismu ningi zaidi muntu takhfungo kakuja tu na chakuna tu na kulala mukewe basi on takhfunga jisa sura hapati thawabu. Muntu takhfungo na riba takhfungo na haramu takhfuturilo halali kuja mudai takhfuturo cha halali basi oyo somuye ni katika ibada sura. Muntu takhfungo na madhambi takhfungo na maasia takhfuturilo na taa ya mujitu oyo basi ni somuye itamridhisha mujitu subhanahu wa ta'ala. Muntu takhfungo na machafu jabu mbovu takhfuturo ka tauba kila mara kwa tauba oyo basi ni muntu taqiyi na mtiyo mujitu subhanahu wa ta'ala. Muntu takhfungo na hamasho na utindikanya na jabu mbovu na shakaba shakaba wantu takhfuturo na hali na somo Qur'ani basi oyo ni somo ya muntu muumini. Muntu takhfungo na kila munkari na fungo na ria kwenye wantu jawabuze takhfuturo ka tawadu na hali na mnyenyekeo mujitu na mtiyo mujitu takuwa no ikhlasi katika amali zote basi oyo salimishire somuye ni katika wantu waliwaniro. Muntu takhfungo na khalifu nafsiye na hawa ya nafsiye na kirasha takhfuturulo shukru ya mujitu na radhi ya mujitu basi oyo ni muntu ni saimun ghanimu vilwa ni muntu funziro petro ghanima ningi liwaniro. Muntu takhfungo na jabu mbovu fi'li mbovu af'al qabiha mbovu zote takhfuturo punguza ipupaye ya dunia punguza na takhfuturo hali na sabri na kurubisho ruhuye kama subhanahu wa ta'ala basi utakuwa liwani duniani na akhira. Ayuha alahbabu fillah, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mkulu, ni mwezi milango ya janna yafungila, milango ya mulo hufungoa kila masiku mujitu nakuleta wantu hurri na mulo katika imo Lailatul Qadri yimo muntu takuliwano oyo liwani duniani na akhira, na muntu takhasaratu hapati oyo ghibile duniani na akhira. Mujitu nashfanya katika wantu ahlul khairi, mujitu nashfanya katika min alfaizina, mujitu sifanya min alkhasirina, mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya wala sila hurri na mulo. Mujitu subhanahu wa ta'ala kila masku na wantu nakhsimamu nashfanya katika wenye takhsimamu maabudira mujitu watakughafirula dhambi zao. Mujitu nashfanya katika somo zitakuwa staqabalila imanan wa ihtisaban wa nafunziro staqabalila.
Mujitu na chisaida zirungo zitu zinawe nazo zinafunga zinapata radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu ndrimi zitu nashfanya mashghuli kwazo zinamdhukura Mujitu kawingi. Mujitu nashpa taufiki ya kusoma Qur'ani masku na munti inawe kwa asichi na kuwaka daraja zitu katika janna. Mujitu nashtira katika mnango wa janna ujoviloa Arrayyan, haingiri muntu illa waje wantu washifungo wapeto radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu nashfanya ahlul khairi, Mujitu nashpa husnul khatima, Mujitu nashika tabia Ramadhani nachimalika khairi insha Allah. Sikuze nawe chiarurishize khairi nyingi insha Allah na Ramadhani nyingine Mujitu nashikomeza, Mujitu nashpa tawfiki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.